Wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize masilahi ya Tanzania yetu, tukatangulize masilahi pia ya chama chetu. Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kukibomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana na vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu. Wameshafika 33, wengine wanatumia mitandao wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Sisi tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, tunawapa nafasi washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndiyo maana wenye viti wangu wa CCM wa mikoa wote hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tukutume huko. Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu. Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction. Tuvumiliane, tuheshimiane, tupendane, na baada ya chaguzi yule atakayekuwa amechaguliwa huyo ndiye tumbebe kwa nguvu zote. Na mimi naendelea kuambia ndugu zangu, manafasi ni mengi mno.